Sikiliza, safari yangu mimi na wewe inaishia na kichwani kwako huo unafikiria maneno yangu. Ukikutana na baba yako usisubutu kurudi nyumbani. Ukimuona mkimbie. Ukirudi nyumbani nitakuja kukuua. Kaanzishe maisha mengine mtaani na sio mtaa ule uliouzoea. Mbwa mkubwa wewe.
Dada. Nini tena shangingi, mbona njiani kama hivi tena makelele kibao? Namwona mtoto mdogo tena mnafokeana kinyando nyando. Noma nini dadangu tena, watu tumechanganyikiwa, ujue tumetoka huko tumekosa fungu la saba. Unapiga piga kelele lodi kali kama ina mtoto mdogo. Noma nini dadangu?
Wewe kinachokuhusu hapa nini?
Ah, sawa, ujue samani kwa kuingilia kidogo mazungumzo. Kitu ambacho nimekikuta hapa, hata kama ungelikuwa ni wewe, mimi ndo nagombana na mtoto wa kiume mwenzangu, ungesimama. Kilichonishangaza kukukuta mtu mzima kama wewe unagombana na jinsia ya kwako, tena ni mtoto mdogo. Tatizo nini dadangu?
Unataka kujua eh? Sasa sikiliza nikwambie. Huyu mtoto ni chokoraa, anapita na landalanda mtaani. Sasa kakufuma kwangu, kila siku anakuja nampa chakula. Tabia zake sasa sijazipenda, ana tabia za wizi huyu mtoto. Sitaki akanyage kwangu.
Ah, sawa. Kwani huyu mtoto nyumbani kwao ni wapi?
Mimi sipajui. Ameniambia yeye ni chokoraa, anapita na landalanda mtaani.
Ah, sawa, ujue hivi ni vitu ambavyo vinazungumzika. Hata kama ni mtoto ambaye amekuja kwako kukuomba chakula, basi ungemchukua, ungekaa naye chini, ungemwelekeza kiustaarabu, asirudi tena nyumbani kwako kesho. Sidhani kama ni jambo zuri kumchukua mtoto nyumbani kwako na kukatiza naye barabarani kama huko, unaanza kumgombeza, alafu ni mtoto wa kike. Angalia dada yangu, na kuwa na huruma na jinsia ya kwako. Hata kama tatizo ni chokola, ndo mfukuzo, mtukane kama hivi barabarani, unamkemea kwa maneno makali.
Wewe kaka, naona unavuka mipaka. Sasa si wewe una uchungu, mchukue huyu mtoto kaishi naye kwako, ndo utazigundua tabia za huyu mtoto. We vipi wewe? Haya wewe, maisha yako sasa hivi utaenda na huyu kaka ukaanzishe maisha mapya. Haya wewe, nuksi mkubwa.
Anko, mambo?
Poa.
Hujambo?
Jambo.
Okay, hebu niambie mimi, umemfanya nini mama na kwa nini anakugombeza kwa hasira kali kama vile? Unaonekana wewe ni mkorofi nyumbani.
Kwanza yule sio mama yangu, yule ni shangazi yangu.
Ni shangazi yako? Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia unamjua?
Ndiyo.
Ah, kwani nyumbani kwenu ni wapi?
Mimi nyumbani kwetu sipajui.
Okay, sasa nisikilize anko. Cha kwanza kabisa unaitwa nani? Sikujua. Okay, nisikilize anko, sikujua. Hapa nataka tufanye kitu kimoja. Utanifuata mimi ili tutajua jinsi gani tutakavyoweza kulifix swala lako, si ndio? Umekula? Umeshakula? Basi usijali, nifuate hivi utapata chochote kitu, sawa?
Nisikilize mume wangu, nimeamua kuondoka mwenyewe hapa nyumbani bila ya kufukuzwa, ili nikuache uhuru na wewe mwanamke wako. Pia nakuomba sana mume wangu, usije ukakanyaga nyumbani na usije.